Number one. Number two, zimefanyika katika nchi nyingi. Kuna nchi nyingi ziko na funds kama hizi. For example, katika tena the same style ya kuweka pamoja serikali, kampuni iwe ni kampuni sio za organization ya state corporation peke yake, lakini iwe ni kampuni limited company ya kawaida ambao shareholders itakuwa ni serikali pamoja na hawa investors wengine. Na I think that plan I have seen Indonesia inatumia katika infrastructure fund yake, kampuni yake iko namna hiyo. India, they have a similar one ambao is a limited liability company. Na I think the reason why I think this thing can work, subject to ile shida tuko nayo ni ile governance tu ya mambo ya Jinsi tunaendesha serikali, ile ukora yetu ya kujaribu kwa, but if there is a will hapo, political will kwa mkubwa, it can be done.
jinsi tunaendesha serikali.
And I gave an example of Safaricom. Safaricom serikali iko na 51, ilikuwa na 51%, mpaka leo iko 51%. Na private investors wako na almost 49%. And the board is run by serikali pia iko na appointees wake na wale wengine wako naye, and this is one of the best run and the most valued company in Africa.
Kuna kitu
So inawezekana. Yes.
Kuna kitu umezungumzia public private partnerships. Ni kitu ambacho kimekuwepo kwa muda, lakini wakati ambapo kinazungumziwa hapa nchini lazima patapatikana watu kuelekea mahakamani, na hata kwa hili huenda patakuwepo na mtu anaelekea mahakamani, na nikawa nikifikiria ni swala la kutoaminiana, ni swala la uwazi. Is it by design or by default kujipata jinsi tulivyo?
No, kwanza katika constitution, najua kuna siasa na kuna hakika ya mambo. Siasa kila mtu anaweza kupiga, opposition wanaweza kusema this is ukora ya kutafuta pesa, they'll rubbish it. That's normal for politics. Lakini katika constitution article 206(1), if I'm not wrong, it allows the government to establish other funds, sio consolidated fund ama this fund ambazo ziko, they can create another fund through an act of parliament. Na rais ametangaza kwamba hii mambo sasa itaenda kwa bunge, bunge ndio itatengeneza sheria. There will be a law that will be created for that fund ambayo itasema vile hii fund itaendeshwa, vile watasimamia, vile watafanya investment, nani atakuwa mkurugenzi, vile wataappointiwa na nini, mambo hayo yote ya kuendesha hiyo. Nafikiri baada ya kuona hiyo sheria na jinsi ambayo itakapoendeshwa, tunaweza kusema hapana, hii haitoshi ama inatosha.
Through public
ama through public participation or through the input of parliament. Those things will be discussed. But I think there's no doubt, mimi kwa maoni yangu, ya kwamba the idea It's a great idea and it is there.
is good.
Many countries have it. And so we need to start thinking. And vile mimi nimeona, for example, katika even nchi kama hiyo Indonesia Infrastructure Fund, the other shareholders include IFC. People like IFC have put in money. Investors wataweka pesa. Najua katika hii nchi hii today, Kenya, our capital market hii ya Nairobi Stock Exchange, if it is properly utilized, it's huge capital. That's why kila wakiweka companies listed katika Nairobi Stock Exchange, unakuta investors are actually, the amount of subscription far exceeds the amount of money that the company wanted. So kuna watu ambao people want to invest their money through, so the government should, plan yao sasa ni kuchangisha pesa kupitia hii system ya kutafuta pesa katika capital markets using this kind of infrastructure fund na sovereign wealth fund na kadhalika. So I think the idea is not bad, lakini namna ya kuendesha, that is the wasiwasi wa Kenya, ni kama itakuwa ni transparent.
Unasema ni idea nzuri. Labda Rais William Ruto angewatembelea Wakenya kama ilivyokuwa kwa Vision 2030, kuhakikisha kila mtu yuko on board, hata kama wote hawatakubali, majority wakuwa wamebuy the idea.
I think I've told you, so nimeanza hii administration wanaendesha mambo kwa haraka sana, maanake kila mtu anaangalia time yake na 2027 na kadhalika na kadhalika, but I think there is need. Kenyans are very skeptical.